Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, ukutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, kusema ya kwamba sasa hivi anahitaji kuwa katika mahusiano bwana, kutokana na situation ya kukaa muda mrefu sana bila kuwa na mwanaume tokea waachane na babake na Zuchu. Ni kauli ambayo for sure imetrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza venye namna ambavyo anafikiri, na wengine kusema ya kwamba sasa ndo chance hiyo, kama unahitaji kutoka na mama yake mzazi na Zuchu, basi unaweza ukaanza kutuma maombi mapema, kwa sababu jimbo liko wazi bana. Kama utahitaji kuwa baba wa Zuchu, mama mzazi wa Zuchu ameweka wazi ya kwamba amechoshwa na kuwa single hivi sasa, anatamani kuwa katika mahusiano, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa kuripotiwa na yeye mwenyewe kwamba sheria ya dini yao inasema ya kwamba kukaa muda mrefu bila kuwa na mwanaume alafu kujihusisha na zinaa ni dhambi bwana. Inatakiwa uwe na mwanaume ambaye mtastiliana, yani yeye atakustiri na wewe utamstiri katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Na vile vile anasema kwamba umri wake ambao yupo nao hivi sasa hastahili kuwa peke yake bwana, anatakiwa awe na msaidizi wake. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imeendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na wengine kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu nini anataka, kwa sababu umri umekwenda hivi sasa, ni bora angeendelea tu kutulia kutokana na namna ambavyo anaendesha maisha yake yeye na mwanae Zuchu. Kwa hiyo ni bora wangekuwa ni watu ambao wanatulia katika swala zima la kuendesha tu maisha yao yeye na mwanae Zuchu, kuliko hiki ambacho amekizungumza kama vile kinaleta dharau hivi, hata kumshushia hadhi mwanae Zuchu, kwa sababu ni kauli ambayo for sure kama vile I make sense hivi kwa watu ambao wanafuatilia maisha ya mwanadada Zuchu pamoja na mama yake bibie Khadija Omar Kopa. Kwa hiyo hiyo kauli kiukweli hivi sasa inasambaa sana kwa mitandao ya kijamii, ambapo ikimuonesha mama mzazi wa Zuchu kuonesha kuchoka na swala zima la kuwa single bwana kwa muda mrefu. Anatamani kuwa na mwanaume tokea achane na babake Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye amekaa muda mrefu sana bila kuwa na mahusiano na kuhisi ya kwamba huenda akachuma dhambi ya kuzini bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hii imekuja baada ya siku hiyo hiyo ya jana, mama mzazi wa Diamondplatnumz naye pia alifunguka kusema ya kwamba wale ambao wanasema mama mzazi wa Diamondplatnumz yuko single, amekuja kuifuta ile kauli na kusema kwamba yeye yuko single, bado yuko na Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa ndugu yetu Diamondplatnumz, na kusema kwamba hajapewa talaka, japokuwa kuna maneno ambayo yanaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ameachana na Uncle Shamte nini kutokana na mateso ambayo alikuwa anampa Uncle Shamte katika swala zima la kumnyanyasa, kumpa dharau kutokana na kujilingia mwanae Diamondplatnumz. Kwa hiyo hata wengine wanasema kwamba hata mama mzazi wa Zuchu anaweza kaendelea kubaki bila kuwa na mwanaume, na hii ni kutokana na hicho ambacho kina kama vile kinahusiana na mama mzazi wa Diamondplatnumz, kwa sababu na yeye pia atakuwa analingia mwanae Zuchu bana na pesa. Kwa hiyo endapo kama utamchanganya ni rahisi sana kukupiga kibuti kama alivyopigwa kibuti bwana mkubwa Uncle Shamte kutoka kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz. Kwa hiyo huende kawa labda watu wanaogopa kwa mama mzazi wa Zuchu kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuwahusisha baina ya wazazi hawa kuwa ni watu ambao wanajilingia sana hivi sasa watoto wao, kwa sababu wana majina makubwa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile ndo wasanii wakubwa ambao wanaongoza pesa kati ya Diamondplatnumz na Zuchu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake bana. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure watu wengi huenda likawa linawaogopesha. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamondplatnumz hivi sasa kwa mujibu wa kauli ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii yuko single, lakini pia mama mzazi wa Zuchu naye pia yuko single, na ni baada tokea waachane na babake na Zuchu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanasambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vijana waamini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amezungumza mama mzazi wa Zuchu ni kwamba hahusishi katika swala zima la vijana, kwamba yeye anahitaji mtu wa rika lake. Kwa hiyo katika swala zima la vijana wamtoe huko, kitu ambacho anataka ni mtu ambaye ataendana naye rika, afate vigezo vyote ambavyo mwanaume anatakiwa afate kwa mwanamke, basi atakuwa lazi kufunga naye ndoa ili awe baba mzazi Mimi ni baba wa kambo wa Zuchu kama alivyokuwa Uncle Shamte ambaye ameachwa na mama mzazi wa Diamondplatnumz kuwa baba wa kambo wa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media unadhani kwamba kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu kuona kwamba usingo unamchosha, anahitaji kuwa na mwenzie bwana, unahisi kwamba ni sahihi kulingana na umri ambao alikuwa nao au atajidhalilisha tu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tuna sports hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.